Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Maze, thank you for your continued support. Maze, ninawashukuru tu sana kwa wale ambao mna continue kunipa subscribe yenu, ama vipi? Bila wewe hii channel haiwezi ikagrow. Kama it's your first time, kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, finya hapo subscribe, finya hapo maandishi yameandikwa subscribe, alafu finya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video maze, unakuwa among us the first people to be notified. Usipate video kama imeshaanza kutafunwa bana, pata video kama ni mbichi imetoka jikoni, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuitazama, ama vipi? Aha, raha raha maze, hii channel yangu ni kuzungumza tu mambo ya utamu utamu utamu, piga kuni piga kuni, raha iliyoje bana. So leo nataka tuzungumzie aina tamu za kuni. Aina tofauti tofauti za kuni na ni gani ni tamu kushinda ingine ama vipi? Ninajua unashangaa. Tega sikio, kaa kitako na ungoje nikupatie, nikupashe uhondo. Nikupashe uhondo. Alafu sasa tutaanza, wacha tuingie direct to the topic mazee. Kama huja subscribe, finya hapo subscribe, finya hiyo notification bell, na kama movie ni tamu, kama video ni tamu, mbona usigawe mwenzako pia aweze kuelimika ama vipi? So nitaanza na ya kwanza mazee. Huwa kuna kuwa na kuni aina hii. Unaicheki kuni vile inakaa. Unaicheki? Inakuwa huku, yani iko tu iko tu lakini sasa hapa mbele kanakaa kako curved kidogo. Nakacheki vile kanakaa. Ehe, kanakaa kako curved kidogo. Yani iko tu sharp, lakini huku mbele kako curved kidogo. Hii huwa inakuwa inakuna tu inakuna kando. So msee huwa anakuwa ako tu poa kama yani inakuanga tamu wakati anakupigisha mabendova. Anakupigisha yani design tofauti. Kuna ile missionary, kuna bend over, kuna kupiga kwa side, yani anakuweka design tofauti tofauti ndio aweze kukugusa kila kona, unacheki? Ehe, iko straight lakini curved. Straight lakini curved. Unaicheki? Iko straight lakini curved. Lakini sasa huku mbele haijafura, iko tu flat. Iko flat. So huyo msee vile inagonga hivyo, inagusa kwa kona, unagusa kona ndiye anasikia raha. Ume understand? Anasikia raha sababu inagusa kando kando, na wewe unasikia utamu zaidi sababu anakufikisha mahali unataka, anakugusa kila kona. Ehe, hiyo ume understand. Inakaa curved huku mbele lakini iko straight, sharp. Alafu tunaingia kwa ya pili. Unacheki vile hii imekaa. Hii. Najua ushaicheki kitu kama hiyo. Hii. Alafu lakini sasa utamu ni kwamba inaingia ikipanda juu inarudi chini. Inagusa vizuri, inakugwara, yani inaanzia pale kwa G-spot ikipanda inagusa kwa E-spot inarudi. Inagusa inaenda inarudi. Lakini sasa challenge ni upate kuwa iko sharp huku mbele. Ikiwa iko sharp huku mbele inamaanisha huyo msee atamwaga sababu ya ile joto na ile friction vile anagusa hivi. Unaelewa? Vile inagusa hivi. Inagusa ikipanda, inagusa ikipanda. So ile kichwa itakuwa inagusa walls, ana enjoy, si ndio? Alafu inakuwa iko tamu zaidi. Lakini sasa ukipata ile ambayo imefura kichwa hapa mbele, imefura huku kichwa alafu huku mwili ni mdogo. Akitoa hivyo nasikia inakuwa iko raha zaidi. Ehe, nadhani umeelewa. Hii nayo ni tamu, hii iko na utamu yake, inagusa kila kona, inagusa juu, inarudi chini, inaanzia kwa G-spot ikienda. Alafu akuweke hivi, akikulalisha kwa ubavu na inagusa, inagura kwa kona hivi, unacheki kwa upande mwingine hivi kwa kona, alafu bend over. Lakini sasa bend over na chunga, chunga inaweza ika, lakini iko na raha yake. Iko na raha yake. Ni vile tu huwa inakuwa iko ni kama kitu kama bladder. So ikiwa ngumu, ikifika kwa place fulani inaji twist kidogo, unaelewa? So iko hivi. Hii ni tamu, hii ni number 2, hii ni number 2. Tunaingia kwa number 3. Number 3, number 3, wacha tuende na hii. Tunakuja na gani? Twende kuna hii, yes, kuna hii. Hii ni mambo yote. Hii ndio mambo yote. Hii ndio kusema, lakini sasa ni kafupi. Kanatandika kutandika, kanatandika kutandika. Aka ndio media, aka ndio ka size ambako kanahitajika. Unaelewa? Lakini sasa challenge Huku unawacheki kako sharp. Kako sharp huku mbele alafu huku nyuma ndo kumefura. Kako sharp mbele lakini huku nyuma kumefura. Kanatandika kutandika lakini sasa hakana utamu, kako straight, kako sharp na kanafunika huku nyuma kushinda badala kafunike huku mbele. Unaelewa? Hakana utamu vile. Ndio mambo yote hii, lakini hakana utamu, hakana raha. Lakini ukipata ambayo nitakuonesha. Ukipata design nyingine tofauti lakini iko na hii size. Wacha nikuoneshe. Ukipata ambayo iko hivi. Unacheki? Mwili mdogo lakini huku mbele kuna kichwa. Eh? Alafu upate sasa iko hivi. Umeunderstand? Iko hivi. Huku nyuma ni mwili mdogo, ama mwili inakaa hivi lakini sasa kichwa nayo imefura kushinda huku nyuma, eh? Ikiingia pale unasikia inagusa kila kona. Hiyo inaenda na design yoyote, inaenda na style yoyote. Mazee, akikuingia na style ile yoyote ile, una feel raha kabisa. Hii inaingia, unacheki haka nako ndio kango, haka ni kengine, haka ni kengine, haka ni kengine. Ni kafupi lakini ni mambo bad. Kanagonga kugonga, kanagonga kugonga. Kadogo lakini hakufi, hakakufi. Kanasugua kusugua. So ukipata hata ikiwa hii size lakini huku mbele imefura hivi, iko sawa. Umeelewa? Alafu unacheki pia kanakuwa kako, unaona vile kako, kanakaa ni kako curved, eh? Sasa kanaingia kanagwara kila kona, kanagwara. Raha iliyoje bwana. Hii kitu ni tamu. Hii inakuwa imefura kichwa huku mbele alafu huku nyuma kamwili ndio ni kubwa lakini kichwa ni kubwa kushinda mwili. Noma, noma, noma. Ehe, nishakuonesha hii, si ndio nimekuonesha ile ingine. Alafu kuna hii sasa. Kuna hii. Hii ni ndefu, inaumiza, haina raha, ni hafifu, ni bure kabisa. Hii inamwaganga shot moja kama imeanguka. Alafu unapata huku mbele pia iko sharp. Sasa inakudunga. Inakudunga. Hii ni tamu, hafifu, inaumiza na haina raha kwa mwanamke. Iko na raha kwa mwanaume. Lakini kuna wale wanawake ambao wanaienjoy. So wale wenye wanaenjoy, congratulations. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Alafu kuna haka. Alafu kuna haka. Haka ndo wase husema ka toothpick. Haka. Ni katamu, ka straight, ka sharp. Lakini sasa challenge ni inahitaji mwanamke ambaye anajua kuuma. Kuuma, kuuma nunu, anauma kuni, eh? Akiuma kuni ana feel. Lakini sasa huyu mwanaume ata feel ndio, lakini sasa huku mbele kuko sharp. So atamwaga sababu ya ile joto, lakini atamwaga sababu ya ile friction. Iko straight, unacheki vile kanakaa, kako straight, straight. Kuni ambayo iko very straight without any bend hainanga utamu. Kama iko straight na iko na kichwa kubwa huku mbele, iko na utamu mbaya sana. Lakini kama iko straight na haina kichwa kubwa huku mbele, haina bend yoyote, iko tu straight. Hiyo haina starehe. Na kakiwa kako hivi, kako hivi. Sana sana huwa mwanamke huenjoy wakati anaikalia juu, akiride, ana feel tamu sana, anaienjoy kabisa sababu ako pale juu, anakalia, inateremka, anasikia ni tamu bana. Ehe, sasa hizi mbili huwa zinakuwa mzuri sana kwa hii style. Style number 1, dem akikuride anaenjoy sana. Number 2, dem akiwa amelala kwa anafa ile missionary. Missionary alafu ana spread miguu wide. Haka kako sawa because kanaingia kote, kana enjoy. Unacheki? So I hope ume understand kuni tamu tamu. Huwa zinakuwa tamu sana. Zinakuanga tamu especially uki Inakuanga iko poa sana sana. So mazee, usisahau kusubscribe. Madem, najua nimewachanua sio? Ukiona kuni, ndio nawaambia maneno ya kuchapana kuni kwa giza, hutajua ni gani imeingia.
So hata ukisema ati huyu msee anigongeshi poa, labda kuni yake iko hivyo. Sasa we jua vile ile style uta approach ndio muweze kuridhishana. La sivyo utakuwa unazunguka, huyu msee hayuko sawa, huyu msee hayuko sawa. Na labda kuna ile design anaweza kuweka na ikakufikisha mahali ambapo unataka. Ama vipi? Mwah. Don't forget to subscribe.